Simba.
Nguvu moja.
Simba.
Nguvu moja.
Ubaya.
Ubwela.
Ubaya. Ubaya. Mimi naitwa Field Marshal bwana Hassan Dalali. Kama utasahau utaita Handsome Boy. Si unaniona? Kwanza mwenyekiti, nishukuru bodi. Shukuru bodi ya Simba ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji pamoja na makamu wake hapa wa bodi Mangungu kwa kutukumbuka wazee wao, kwa kutupa nafasi kama hii ya kuzungumza leo. Niwapongeze sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, kwanza niwapongeze vijana wetu kwa maana ya wachezaji. Mechi ile ya kule Misri wamepambana sana kusema kweli, ya uwezo wao. Bahati haikuwa yetu tu, lakini nyinyi waandishi mmeangalia kwenye ma TV, wengine mmekwenda kule, mmeona vijana walivyopambana ugenini. Na wazee wetu wa zamani, wazee wa zamani kwa warefu sana, walikuwa na msemo wao, mcheza kwao hutunzwa, cheleko cheleko na mwenye mwana. Na hiyo yote nazungumzia nyumbani. Sasa wale wametunzwa kule kwao na cheleko cheleko wamefanya kule kwao, sasa wanakuja kwetu hapa sasa. Huu uwanja wetu sisi, uwanja wa nyumbani. Mimi naambia mwenyekiti, kuna jamaa walikuwa wanasema hivi, oh, unajua hata tumekataa kucheza kwa sababu kulikuwa na watu wafupi. Sasa Waarabu nakwambieni wanakuja warefu sasa. Nyie Waarabu nyie, wanakuja watu warefu, wale wafupi tumeka balance huko. Na wasubiri jamaa zetu. Si ndio woga woga nyinyi mnaogopa ogopa watu wafupi wafupi wafupi, babako mrefu. Kwa hiyo nataka kuambia Waarabu tarehe 9 hawatoki Waarabu. Hawatoki. Mwenyekiti, andaa basi la mwendo kasi. Mimi naamini utapotea njia tu wale Waarabu. Waingie humo, watokee Kongowe, watokee Mtwara, wapande meli waende kwao. Kudada deki. Hii ndio Simba bwana. Si mtaona pale? Watu warefu tutawaleta na mimi nitawaongoza watu warefu, watakuja uwanjani, Waarabu watakimbia. Wakivaa msuli na sisi tunavaa msuli. Kudada deki. Wakivaa kanzu na sisi tunavaa kanzu. Kwa masiara nini? Simba akitaka jambo lake afike mchezo. Maana mimi usilembelembe, hakuna siasa hapa. Wale watoki wale. So mshukuru refa siku ile tu kule. Tena yaani mimi naona katika nchi ambazo labda ukiangalia VAR sijui wale wa Saudi Arabia ndio wako sawa sawa. Goli limeingia wataonyesha la la. Yaani wao mdono wanaonyesha tu. Sisi huku refa namba anasema goli tu hilo. Hata kwenda kuangalia. Sasa subiri basi. Hata kwaoni tena yule. Si mnanisikia nyinyi vijana? Mimi ndo Field Marshal. Waarabu tarehe 9 watatafuta mlango wa kutokea. Aga wetu Waarabu bwana. Eti Nasema mabwege. Sio mabwege sisi. Sisi subiri tarehe 9 pale. Yaani naonea imani sana kama. Mungu. Lakini mimi naamini kabisa vijana wa timu yetu ya Simba ina uwezo mkubwa sana. Uwezo mkubwa sana. Kubwa mno. Na sisi tunataka kuchukua kikombe. Sio kuingia nusu. Tushaingia finali kwa wakati Azam akiwa mfadhili wetu. Tumeshaingia finali 93. Kilichobakia sisi kuchukua kikombe tu.
Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huu mwaka huu kikombe kinakuja hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwani kuna nini? Hoja Mwarabu ukimwangalia mwangalia sana hivi anaanguka mwenyewe. Hamjawacheki huyo jamaa. Mwarabu hapendi kuangalia usoni. Sasa mwenyekiti, kama uwezi nipe mimi hiyo kazi. Tawadeki kwenye gari naangalia kwenye basi lao naangalia, wanachukua sita tu pale. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, kwanza nashukuru uongozi wetu umeifanya Simba imekuwa moja. Tuko wamoja sawa sawa. Tunaishi kwa kupendana. Kama kuna mtu ana matatizo yake basi ni yeye. Lakini kusema kweli Simba tumekuwa kitu kimoja kwa muda mrefu sana sasa. Na ndio maana tunafanya vizuri. Na ndio maana kuna watu wengine hawataki umoja wetu uendelee. Kwa wana Simba, wa ndani ya Simba yoyo kutoa tu maneno ya ajabu ajabu nini. Umoja ni nguvu bwana. Umoja ni nguvu. Bila umoja fika wapi ndugu zangu? Wana Simba wote tushikamane. Tarehe 9 Ahmed Ali anafanya kazi sana unajua. Katika kuhamasisha. Njooni uwanjani. Tutoe support kwa vijana wetu. Tushangilie pale uwanjani. Na jamaa nao njooni vile vile. Njooni muone. Hata mkiweza hata kuvaa misuli vaeni misuli, njooni. Kwa jamaa zetu wengine wa Tanzania wenzetu wale, si mnaojua ambao wanaogopa kuogopa sana watu wafupi. Njooni tu uwanjani mje kutoa support kwa timu yetu. Lakini hasa nakwambia leo, nakwambia nami naambia vijana, Mwarabu tarehe 9 atatafuta mlango wa kupitia. Unielewa? Mlango wa kupitia. Na bahati mbaya sana kwa sababu ndio hivyo tu. Ungenipeleka mimi kule Misri. Si unakumbuka na Zamalek, unakumbuka? Walifikia Mwarabu mwenzangu, unakumbuka? Mpira umekwisha, mimi nashangilia Simba. Ndio washaondoka. Lakini bwana nyinyi mnaopeleka watu wengine. Tulipeleka watu wa mpira. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.